Nakwambia hivi, weka macho yako kwa Mungu, toa macho kwa wanadamu. Wengine mmeweka macho kwa ndugu zenu, mkijua watawasaidia, hawatawasaidia. Umefaulu, unataka kwenda shule, hakuna ada, umeweka macho kwa nani? Kwa ndugu yako. Ndugu yako akikataa kukulipia, unamchukia. Lakini ukiangalia hakuletwa ili aje kusaidia wewe. Hakuna sehemu alipowekwa duniani akaambiwa okay, umewekwa duniani utamsaidia fulani na fulani na fulani. Yeye ameambiwa wasaidie wote. Sawa? Sasa asipokusaidia usilalamike. Ni kwa sababu hukuelewa tu kwamba kumbe naweza nikamgeukia Mungu, Mungu akafanya njia. Sawa? Kwa hiyo unaona, kwa sababu Mungu ana njia nyingi. Wana wa Israeli hawakujua kwamba kuna njia baharini, hawakujua. Lakini walipokutana na changamoto, walipomlilia mtu, yule mtu kwa sababu alikuwa na hekima ya Mungu, yeye akamlilia Mungu. Mungu akamwambia hamna shida, ngoja nionyeshe kwamba mimi kuna njia naweza nikaitengeneza ambayo haipo. Mungu akapasua bahari ya Shamu, ikawa ni njia. Wao wenyewe wakafurahi wakasema, yaani walipovuka na nyimbo waliimba, kwa sababu Mungu alifanya nini? Alitengeneza njia mahali ambapo hawakutegemea. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo Mungu hawezi, mpendwa.